Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika wasaa huu ambao tunaendelea kukumbushana kuhusiana na adabu qadai lhaja, taratibu za kukidhi haja. Na leo insha Allah tunaendelea na ijtinabu lkalami mutlaqan illa lilhaja, kwamba tunatakiwa tukifanya haja tujiepushe na mazungumzo, tusizungumze wakati wa kufanya haja isipokuwa kutapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Imepokewa hadithi kutoka Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan marra ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabul, kwamba kuna mtu alipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa anafanya haja ndogo, fasallama alaihi, akamtolea salamu, falam yarudda alaihi, na wala hakumrejeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu yake. Hadithi hiyo ametoa Imam Muslim, Abu Daud na Tirmidhi pamoja na Nasai, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo raddu salami wajibu, kama inavyojulikana kurejesha salam ni jambo la wajib, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa idha huyitum bitahiyatin fahayu biahsana minha au rudduha, mtapoamkiwa maamkizi basi na nyinyi amkieni kwa maamkizi mazuri zaidi kuliko hayo, au angalau muyarejeshe. Kwa hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala, kurejesha salamu ni wajib. Kwa hiyo fatarkuhu yadullu ala tahrimi lkalam, kwa hiyo kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kurejesha hii salam inajulisha uharamu wa kuzungumza, hasa hasa ikiwa kuzungumza neno ambalo lina utaji wa Allah ndani yake, kwa sababu ukisema assalamu alaikum, assalam ni miongoni mwa majina ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hutakiwi utoe salamu chooni wala uitikie. Lakini idha takallama lilhaja allati la budda minha, lakini mtu akizungumza kwa haja ambayo ni lazima azungumze, ka irshadi ahadin, kama vile kumwelekeza mtu mtu anauliza chooni kwamba kitu fulani, na yeye yuko chooni, kwa hiyo anauliza kitu fulani kiko wapi. Kwa hiyo kuzungumza kwa haja japo neno dogo unaweza ukasema. Au talabi ma'in, au unataka maji chooni hakuna maji, kwa hiyo unaomba, jamani, naomba maji. Kwa hiyo hakuna tatizo katika hilo, au mfano wa dharura kama hizo itakuwa inafaa. Kwa hiyo kuzungumza kiujumla haifai, hasa ikiwa ni maneno ambayo yana utaji wa Allah tabaraka wa taala, lakini kwa dharura itakuwa inafaa. Lakini vile vile tunatakiwa tujiepushe tukifanya haja zetu an tariqi nnas wa mustadhallihim, njia ambazo watu wanapita au sehemu ambazo wanakaa kupunga upepo au kupumzika. Hizi ni katika sehemu ambazo zimekatazwa kukaa au kufanya haja, afwan. Hadithi imepokewa kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqul la'inaini, ogopeni mambo mawili yenye kuleta laana. Qalu, wakasema masahaba, wama la'inani ya Rasulullah, ni mambo gani hayo mawili ya Rasulullah yenye kuleta laana? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, huyu ni yule ambaye anafanya haja katika njia za watu, au fi dhillihim, au anafanya haja katika sehemu za vivuli vyao, sehemu za vivuli vyao anafanya haja. Mtu huyu ni katika wale ambao mambo haya ni katika mambo ambayo yanaleta laana, mtu kulaaniwa, mtu akiona haja pale atamwombea dua mbaya mtu yule. Kwa hiyo ni katika mambo yenye kuleta laana, kufanya haja katika njia ambazo watu wanapita, sehemu ambazo watu wanakaa wanapumzika, wewe unakwenda kufanya haja. Kwa hiyo hayo ni katika mambo yenye kuleta laana. Hadithi hii ametoa Imam Muslim, nayo ni hadithi sahihi. Kwa hiyo katika sehemu ambazo vile vile zimekatazwa katika hadithi nyinginezo ni sehemu ambazo kama vile sehemu ambazo zina machimbuko ya maji au katika vyanzo vya maji, vile vile imekatazwa kufanya haja katika almawarid, maeneo ambayo watu wanateka maji katika visima au katika mito, sehemu ambayo watu wanachota maji. Kwa hiyo sehemu hizo ni katika sehemu ambazo watu wamekatazwa kufanya haja. Lakini vile vile katika maeneo ambayo tunatakiwa tujiepushe kufanya haja ni almustaham, sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya kukogea, hasa ikiwa ni katika mabeseni yale ambayo maji yanatuama ndani yake, ni katika sehemu ambazo zimekatazwa.
Limepokewa katazo kwamba naha nabii sallallahu alaihi wasallam an yabula rajulu fi mughtasalihi, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya haja mtu katika ile sehemu ambayo anakogea. Kwa hiyo ni katika makosa hayo kufanya hivyo. Ama ikiwa ni sehemu ambayo maji yanapita hakuna tatizo, lakini ikiwa ni katika sehemu ambayo maji yanatuama, basi haitotakiwa mtu kufanya haja sehemu hiyo. Hadithi hiyo ametoa Imamu Nasai na Abu Daud. Lakini vile vile imekatazwa kufanya haja fil ma'i rakid, katika maji yaliyotuama, katika madimbwi imekatazwa vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil ma'i rakid, amekataza watu kufanya haja ndogo katika maji yaliyotuama. Kwa hiyo ikiwa ni haja ndogo, hadithi imekuja kueleza haja ndogo, lakini ikiwa haja ndogo imekatazwa, manake na haja kubwa vile vile nayo imekatazwa. Hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim na Imam An-Nasai, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo kama Waislamu itakuwa wanatekeleza au binadamu wote kwa ujumla wanatekeleza maagizo haya ya Uislamu, basi maradhi mengi yangetuepuka, sijui vichocho, sijui kipindupindu na kadhalika. Kama watu wanafuata vizuri maelekezo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ingelikuwa maradhi haya hayapo au yangelipungua kwa kiasi kikubwa. Lakini inaonekana kwamba watu zaidi wanafanya mambo kwa kufuata matashi ya nafsi zao bila kufuata dini. Ndiyo maana sasa mitihani mbalimbali ya maradhi inakuja wa hakadha. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate maagizo ya dini yetu ili tuweze kuepukana na mambo mbalimbali ikiwemo hayo maradhi. Lakini vile vile katika kufanya haja tunatakiwa irtiyadul makani rakhu al-layyin, tuangalie ile sehemu ambayo itakuwa ni laini au sehemu ya mtiririko ambapo ukifanya haja itakuwa haikurejei ile haja yako. Hii ni katika mambo muhimu vile vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeona huko nyuma kwamba anapokuwa anakwenda haja huchukua kirungu hivi kwa ajili ya kuchimbua chimbua ile ardhi ili akifanya haja ile haja isimrudie. Lakini vile vile tukifanya haja tunatakiwa tuhakikishe kwamba maji yapo au hamna kile kitu cha kuweza kustanjia. Sio unafanya haja alafu tena huku hakuna maji, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kwenda haja anaagizia vijana wale wanamletea maji kwanza na hichi kirungu, alafu tena ndo anakwenda kufanya haja. Kwa hiyo vile vile hayo ni katika mambo ya kuzingatia. Lakini vile vile tunapomaliza kufanya haja yetu tunatakiwa tuseme ghufranaka, tuombe dua hiyo na kuomba msamaha ewe Mola, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotoka chooni husema hivyo kama ilivyo katika hadithi Hasan ambayo ameitoa Imam Tirmidhi, Abu Daud na Imam Ahmad. Na imekuja nyongeza hapo katika hadithi ambayo sio sahihi sana. Ukishasema ghufranaka uongezee useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, kwamba ninamshukuru Mola wangu ambaye ameniondoshea mimi uchafu na akanipa afya, akanipa uzima. Kwa hiyo ukiongezea hivyo basi si vibaya, kwa kuwa ni dhikri na unamshukuru Mola wako. Lakini ukitosheka na ghufranaka basi imetosha. Na kwa sababu wanazuoni wanasema mnasaba uliopo, kwa nini uombe msamaha na kuomba msamaha? Kwa nini uombe msamaha? Wanasema ni kwa sababu tunapokuwa tumefanya haja inakuwa tayari tumeondosha uchafu wa kiwiliwili, inakuwa umebaki uchafu wa kiroho, madhambi. Kwa hiyo ukitoka pale unatakiwa umuombe msamaha Mola wako vile vile, ili uwe ni msafi kiwiliwili na katika roho yako vile vile uwe ni msafi. Na wengine wakasema kwamba unasema hii unaomba msamaha kwa sababu ya ule muda ulioutumia kule bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yote hayo ni katika aliyosemwa, lakini cha msingi ni kwamba tukitoka tusisahau kuomba dua, kusema ghufranaka, na dua hii tuiombe wakati ambapo tumeshatoka na tutangulize miguu yetu ya kulia. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala azidi kutupa ilmu yenye manufaa tuweze kuifanyia kazi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.